Kwanza nikushukuru sana kiongozi, lakini wote ambao tumeongozana kwenye msafara kwa jambo hili. Kwanza sikutegemea ukubwa wa jambo hili ungekuwa kwa kiwango hiki. Niwapongeze sana wanafunzi wote na wote ambao wamesafiri, jipigieni makofi. Kwa sababu gani? Jambo kama hili huwa halifanywi na watu wengi, linafanywa na watu wachache sana. Fountain Gate wamethubutu na hivyo wanatuonyesha kwamba wana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Niwapongeze sana. Leo hii hiki kinachofanyika tournament, kwa maana ya Wisdom Tournament ambayo inafanyika na Fountain Gate, nadhani ndio mara ya kwanza kwenye taifa letu. Kwa hiyo wanaandika kitu kipya ambacho sisi kama wabunge, kama viongozi na kama serikali ni vema tukaunga mkono. Fountain Gate sio tu kwenye elimu, wamekuwa bora zaidi pia kwenye michezo. Na ni imani yangu kwamba 2022 Fountain Gate ile kubwa itapanda ligi kuu. Na yasema haya leo, lakini mimi ni mtabiri, naamini atakuwa hivyo. Kwa sababu kwenye mpira wanasema if you have desire, you have passion, then you can achieve. Hivi vyote Fountain wanavyo, wana desire lakini pia wana passion na michezo. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini niseme jambo lingine. Vijana wote ambao mmekuja kwenye mashindano haya, don't take it for granted. Usichukulie kwamba nimesafiri nimeenda tu. Chukulia michuano hii kwamba ni sehemu ya kukujenga kwenda mbele. Katika historia ya maisha yako useme Fountain ilikuwa ndio chanzo cha mimi leo kucheza ligi kuu, leo kucheza sehemu fulani. Ninaomba michuano iwe mizuri, mjitume ili next time tukiwaalika tuwaalike katika viwango vya juu zaidi. Nawaomba sana michuano hii ikawe ni michuano ya baraka kwa vijana wote ambao mnapenda mpira wa miguu. Na mimi ni mpenzi mkubwa wa mpira wa miguu kama alivyowatambulisha, nilikuwa mkurugenzi wa Singida United. Katika ukurugenzi wangu pia nimeandika historia. Nina wachezaji karibia 9 wanacheza barani Ulaya ambao walipita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo hata nyie ambao mmekuja hapa, angalieni nafasi hii kama ni sehemu ya kukuza vipaji vyenu, ni sehemu ya kuonyesha kwamba mnaweza. Na kina Mwalimu Kashasha tunao hapo wanaangalia. Kesho na kesho kutwa usishangae unaitwa ukaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kucheza. Nimependekeza ndani ya bunge hata leo kwamba ni vema serikali ikajenga akademi tofauti tofauti. Mfano wa wazi ambao wanaweza kauchukua ni Fountain Academy. Kama hana sehemu ya kuanzia, basi waje waanzie hapa wajifunze, kwa sababu academy ndiyo msingi wa mpira wetu Tanzania. Na machuano hii ambayo inaunganisha muungano wetu imara, watu kutoka Zanzibar wamekuja hapa, maana yake wanaunganisha taifa letu kupitia michezo. Academy zikijengwa nyingi kama ambavyo Zanzibar, unajua Zanzibar wana utaratibu mmoja kama mlikuwa mfahamu. Zanzibar wana sera kama hujapita kwenye academy uchezi timu ya taifa. Ndio maana Zanzibar wana academy nyingi sana, karibu kila mtaa kuna academy. Na utamaduni ule ndio umeuchukua wanaitumia Cameroon. Cameroon uchezi kwenye national team kama hujapitia academy. Fountain Gate ni mlango mwingine, mtu anayetaka kukuza kipaji chake lazima apitie academy. Kwa hiyo niwapongeze sana. Na niwahakikishie kwamba tuko pamoja na nyie na serikali kama inatusikiliza, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenye requirements za sehemu kama hizi. Sisi wabunge tutapigania maslahi yenu, kwa sababu hawa watoto sio watoto wa mtu mmoja, mkurugenzi wa Fountain, ni watoto wa Tanzania walio wengi, ni vema wakapewa heshima. Kwa mimi nikuahidi kwamba tutashirikiana kama mbunge, lakini kama kiongozi wa mpira, lakini niseme wazi kwamba serikali na vyombo vya habari vinavyotusikiliza, chukueni Fountain Academy kama model ili tuende kutengeneza academy nyingi.
Kwa sababu tunahitaji mpira wetu ukue. Baada ya kusema hayo, kwa sababu watoto wanahitaji kucheza na mimi natamani kuziona hizi, niwaombe sana sasa nitangaze kwamba michuano Wisdom Tournament imefunguliwa rasmi, na tumuombe Mwenyezi Mungu michuano hii iende salama, imalizike salama, mabingwa wapatikane na wote tupige makofi kwa ajili ya Fountain Academy.
Tunaamini vijana wana vipaji, vijana wanaocheza mpira, lakini wanakosa platform, wanakosa mahali ambapo wanaonyesha talent zao. Sisi Fountain Gate tumeona tutengeneze platform kwa ajili ya vijana kuweza kushiriki michezo. Kwa mwaka huu wa kwanza tuna jumla ya timu 24 kutoka sehemu mbalimbali. Wazee wa JKU mpo? Hao wamevuka maji kutoka Zanzibar. Ruaha kutoka Iringa mpo? Karibuni sana. Arusha hawajafika. Upendo mpo? Naambiwa wako njiani wanakuja. Tractors kutoka Dar es Salaam mpo? Fountain Gate Dar es Salaam mpo? Fountain Gate Morogoro mpo? Fountain Gate Dodoma mpo? Na mgeni wetu rasmi ni mbunge wa Makete, lakini ni mwanamichezo. Amekuwa mkurugenzi wa Singida United, lakini katika siku za karibuni amesaidia sana sekta ya michezo. Ndio yeye alipendekeza na kuiomba serikali ifikirie kutoa kodi kwenye nyasi bandia, na mmesikia kwenye budget kodi kwenye nyasi bandia imeondolewa, na juzi rais ametamka kwamba viwanja vya CCM vitengenezwe vizuri kwa kukarabatiwa. Makofi na vigelegele kwake. Mheshimiwa Festo Sanga, tunakushukuru sana sana. Karibu Fountain Gate. Tunaamini wewe ni mwanamichezo mkubwa.